Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Unajua, linapofika jambo kama hili kila mtu ataongea la kwake, na katika huduma kama hizi kuna marafiki, kuna maadui, lazima ukubali. Na hatuwezi kuongea mengi kwa sababu tayari jeshi la polisi na serikali yetu, vyombo vya usalama vinachunguza jambo hili. Kwa nikiongea mengi nitakuwa navuruga uchunguzi wao, lakini ninachojua, ninachoweza kusema, nilitoka Kilimanjaro na jambo hili limetokea baada ya mimi kutoka nikiwa nakimbilia Dar es Salaam kwenye kongamano, na pia vile vile ilibidi niwahi watu kuwaweka, kuwatuliza kusije kutokea ghasia nyingine Dar es Salaam. Lakini tunamshukuru Mungu, viongozi wangu wa huduma wanaendelea kulisimamia jambo hili na serikali inalisimamia jambo hili kutafuta ukweli, na nafikiri baada ya uchunguzi kupitiwa kila kitu kinajulikana. Tunachojua, Mungu atasimama na watu wote ambao wamefiwa, na Mungu awatie nguvu. Zaidi ya yote nitoe pole, kwa siwezi kuzungumza mengi kwa sababu, na pia ni kwa sababu ni nyamaza kimya, kwa sababu tulimwacha Mungu yeye mwenyewe asimame, kwa sababu lilikuwa ni jaribu sio dogo, ni zito, linaumiza, limeumiza Tanzania, limeumiza Watanzania, serikali imeumia, viongozi wameumia, lakini mengi tutayajua hapo mbele, na nitoe pole zaidi. Amen.
Leo ni ibada ya nini? Leo tuzungumzie ibada sasa.
Leo ni ibada ya upako wa kufunguliwa, kuponywa, kubarikiwa, na naamini kila aliyefika atafunguliwa na kila anayetusikiliza atafunguliwa. Neema ya Mungu iwe juu ya Watanzania wote na juu ya watu wote, na kibali cha Mungu kiweze kufunika katika ibada hii, kila anayesikiliza akapokea neema.
Makongamano utaendelea nao au kwa sasa utasimama?
Kwa sasa makongamano mengi nimeyasimamisha kwa sababu ya jambo hili. Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Lakini kwa sasa niliona makongamano, kwa mfano leo lilikuwa liwe kongamano kubwa la kanyaga mafuta. Kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote, nikitaka utulivu na kuomba Mungu atupe neema ya kupanga mipango upya na kuweka kwa mambo mengi. Nitaongea mengi kwenye ibada.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.